Hongera kwa ushindi madam.
Jamani, jamani, jamani. Ngoja tusubiri.
Hongera kwa ushindi madam.
Asante, asante, tumefurahi, tumewakilisha nchi vizuri.
Unaweza kuzungumzaje ushindi huu?
Hii tumekuja na speed ya 4G. Tumekuja na speed ya 4G. Wachezaji wetu wamecheza vizuri, walimu walijipanga vizuri, viongozi wametimiza wajibu wao. I am so happy. I'm so happy.
Fainali, pengine una lipi la kuambia wana Simba?
Tuendelee kuwa karibu na timu, tuendelee kuonekana hapa uwanjani, tuwape moyo wachezaji, tupambane hivi hivi. Asanteni sana mashabiki.
Robo fainali, mipango ilikuwa robo fainali, mmeingia, nini kinafuata?
Yes. Kujiandaa, kujiandaa. Bado tuna mechi ya ligi, tu concentrate. Tukimaliza zile mechi za ligi, tuendelee moja kwa moja robo finali.
Kwenye michuano hii fainali mnajiona mkiingia?
Yes. Simba ni timu kibingwa zaidi. Ukiangalia kikosi yetu unaona kabisa kwamba tunaweza kufika finali hata kupata hii kombe 100% inshallah. Asante.
Wenzetu bado wana mechi nyingi pia. Sasa hatuwezi kuzungumzia swala la ubingwa kabla hatujafikia kwenye hatua zinazotakikana. Kwa sasa ni mapema mno. Wacha wajipe furaha na wajipe matumaini. Unajua mtu anapokosa furaha anaweza akafanya jambo lolote. Wacha wajipe furaha, wajipe matumaini kwamba watachukua ubingwa, lakini wajue tu kwamba Simba wako tayari na wanaendelea kushiriki ligi hiyo na watapata ushindi na kuweza kutetea ubingwa wao.
Mmetinga robo fainali na timu nne zinakwenda, hili unaweza kuzungumziaje?
Hilo ni jambo ambalo sisi tumekuwa tukilifanya wakati wote, kwa maana kwamba ushindi wa Simba unasaidia kwenye kukuza nafasi za ya nchi yetu. Kwa hiyo sisi wala hatujilaumu wala hatumlaumu mtu, tunamshukuru Mungu tumeweza kufanikiwa, na wale ambao tunawabeba wajiandae waende wakashiriki mashindano hayo vizuri, sio ile ya kupigwa hapa na nje alafu wanakaa wanaanza kulia na kusema maneno yasiyoeleweka.
Mwenyekiti, umeiona nguvu ya wana Simba, nguvu ya umma, unaweza ukazungumziaje hapa?
Simba kwanza tunawashukuru mashabiki, wamefanya kazi nzuri kubwa ya kujitolea. Kwa kweli ilikuwa ni jambo ambalo lilitusumbua kidogo, kwa maana kwamba muda ambao mchezo ulikuwa umepangwa kucheza, kwanza ukianza na muda ambao sisi tuliomba kucheza, lakini baadaye wakaja na muda waliopanga wao, alafu wakaja tena wakaubadili. Hii nalo kidogo ilitupa shida, lakini hata hivyo mashabiki bado walikuwa wako tayari, na wengine walisema hata kama mechi itachezwa saa 8 usiku wako tayari kuja kuiunga mkono timu yao. Yeah.
Unawaambia nini wana Simba?
Kuna changamoto nyingi sana, wengine wakiwabeza kwamba mlikuwa hamna kikosi, mlikuwa yani nyie mmeenda kwenye hayo mashindano kujaribu. Labda kwa hiki ambacho mmekifanya nyie Simba, mnakizungumziaje au mnakitazamaje kwa wale ambao walikuwa wanawabeza, Simba msimu huu haina kikosi, Simba msimu huu wanajaribu wachezaji?
Sasa unajua inapotokea kauli, kwanza pima ya anayesema. Mtu ambaye anayesema, unajua ni mfano mbaya kutoa, lakini naomba radhi kwa maana kwamba unapozungumzia masuala yanayohusu watoto, zungumzia na wazazi, sio mgumba azungumzie swala linalohusu watoto. Sasa kwenye mashindano tunapozungumzia ushiriki wa mashindano, kwanza labda mtu awe na yeye ana uzoefu wa kushiriki mashindano hayo, lakini mtu ambaye yeye hana uzoefu wa kushiriki mashindano alafu anaibeza Simba, huyo akili yake inabidi uipime vizuri. Simba inatoka hapa inakwenda nchi yoyote, inacheza na timu yoyote na wanawafunga, wanatoka draw, wanapata matokeo. Wanakuja hapa wanawafunga, wanatoka draw, wanapata matokeo na inasonga mbele. Na mtu anakuambia Simba mbaya, inategemea wengine sukari na wazuru.
Nikushukuru sana.